Mtazamaji, huku taifa likijiandaa kusherehekea sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wahisani wametumia fursa hii kufadhili familia zisizojiweza ikiwa ni ishara ya upendo na utu. Vikosi vya usalama, makanisa na wengineo hawajaachwa nyuma, ikikumbukwa kuwa gharama ya maisha bado imewabana Wakenya wengi. Vilevile madereva wamehimizwa kuzingatia sheria za barabarani ili kuepuka maafa. Mwanahabari Catherine Imurageta anaarifu zaidi.
Katika azma ya kupunguza ajali barabarani msimu huu wa sherehe, serikali imeanza kampeni za kuwahamasisha madereva kuwa waangalifu. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kutangaza kuwa takriban watu 4,000 wameaga dunia kutokana na ajali za barabarani nchini.
Drink driving, speeding, non-utilization of seat belts and helmets, and safe road crossing by pedestrians are major contributors to our road traffic accidents and injuries.
Kampeni hii ni kupitia ushirikiano wa halmashauri ya usafiri na usalama barabarani NTSA na wanachama wa shule za udereva kaunti ya Kirinyaga. Inalenga kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kuzingatia sheria. Manusura na washauri hao wakiongozwa na Isaac Mugendi wamewatahadharisha madereva kuwa waangalifu kulinda Wakenya na kuwaepusha na ulemavu wa kudumu na makovu.
Mwenye alitugonga alikuwa mlevi sana sana sana, hata hakujua nini amefanya. Juu vyenye alitugonga, wale walikuwa wanamuuliza umefanya nini, alisema wako wapi hao nimegonga niwalipe. Kama amelalia steering juu hakuwa anajua nini ama nini amefanya.
Roda ambaye ni mshauri ameeleza kuwa mara nyingi ajali husababishwa na madereva wanaozembea kazini, akiongeza kuwa msongo wa mawazo pia huchangia.
Kuna watu wengine wenye wakiingia kwa barabara wanakumbuka tu ile walikuwa wameambiwa nyumbani, hawakumbuki ni nani wamebeba ama wanaelekea wapi. Kwa hivyo sisi tunawasihi kila mmoja wetu tuchukue hilo jukumu tukiwa kwa barabara.
Charles Otieno ni afisa wa utekelezaji wa NTSA na anasema kuwa ajali nyingi zinazoripotiwa husababishwa na madereva wanaoendesha pikipiki na magari kwa mwendo wa kasi mno.
Barabara yetu ni moja tu na inatakiwa kutumiwa na kila mtu. Kwa hivyo ningemuomba, ukitumia barabara vizuri, saa ile unaendesha uendeshe vizuri, na mimi niendeshe vizuri, mwingine aendeshe vizuri, kutakuwa na accident kweli? Hakutakuwa accident, lakini makosa ya mtu mmoja inaletea watu wengi sana shida.
Kwingineko, takriban familia 180 ambazo ziliathiriwa hivi majuzi na mafuriko Logologo, Laisamis na mji wa Marsabit zimepokea zawadi za mapema za Krismasi katika mfumo wa vyakula kwa hisani ya Baraza la Taifa la Makanisa ya Kenya NCCK kanda ya Juu Mashariki. Akizungumza wakati wa shughuli ya ugavi wa vyakula eneo la Logologo, Askofu Daniel Kwampicha kutoka kanisa la Anglikana Dayosisi ya Marsabit pia ametoa wito kwa Wakenya kusherehekea kwa pamoja na familia zisizojiweza.
Tungependa wahusika wengine na wafadhili wengine waweze kujishughulisha na kujihusisha na njia ya ku support watu ambao wameathirika. Kuathirika si tu kwa mfuriko peke yake, kuna watu ambapo hali ya maisha, umaskini imewashinda na wanaishi katika maisha mbaya.
Hali si tofauti katika eneo la Thika ambapo polisi wameanza kutoa chakula kwa familia zisizojiweza na watoto mayatima, hii ikiwa ishara ya kipekee kutoka kwa maafisa hao, kinyume na dhana ya raia kwao kwamba wamejaa makuruhi.
Wakati tunasherehekea Christmas ni vizuri, kwa sababu sio kusema watu wote wako na pesa, lakini ni kujinyima kidogo kidogo, wanaunganisha na yote ikiletwa pamoja itaweza kuguza familia mbili ama tatu ama children's home mbili ama tatu.
Tulinde watoto wetu, na ikiwa huwezi kulea mtoto, si kuna ile huduma ya hospitali ambayo inafanywa ndio mtu asipate mtoto? Si ufanye hiyo huduma badala ya kuzaa na kutupa.
Msimu huu wa Christmas usikuwe unakula peke yako na watu wenu wa nyumbani peke yake. Afadhali kufikiria pia children's home au watoto mayatima au wenye hawajiwezi. Pia wakikula, hata kama ni chapati, hata kama ni mchele, ni baraka unapata kwa Mungu.
Catherine Imuragit, KTN News.
Huku hayo yakijiri, kundi la viongozi wa kanisa wameunga mkono mtaala.